Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, pasi na shaka ama wasiwasi wowote, afya yako iko barabara, uzima tele, na hivyo ndio vitu muhimu katika maisha yetu na mizunguko yetu ya kila siku. Ili uweze kuendelea na harakati zako, unahitaji yote haya kukaa sawa bin sawia. Kwa wewe ambaye labda hayako sawa bin sawia, basi tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu uweze kurejea katika utimamu wako wa afya. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media, na leo tupo katika kipindi chetu cha Screenshot, na siku ya leo tunaangazia sakata la mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo, lakini muda huo huo tunaangazia mwanabongo movie Kajala Masanja akiwa na mtoto wake Paula. Mambo yamekuwa ni mazito na mji umechangamka. Of course kuna video ambazo zinaenea na zinasambaa sana zikiwa zinamuonyesha Kajala akiwa ameandaa iftari na akamwalika bwana wake, maana sio mume, ni bwana, kwa tunamuita bwana. Akamwalika bwana wake, hapa tunazungumzia Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, lakini pia akamwalika mkwe wake ambaye ni Toto Badi Marioo, na muda huo huo akamwalika, kumradhi, ulimi hauna mfupa, akamwalika Mama Amara ambaye ni binti yake wa kipekee. Kajala Masanja amefanikiwa kupata mtoto mmoja tu ambaye ni Paula, na saizi ana mjukuu anayekwenda kwa jina la Amara. Sasa mambo yamekuwa ni mengi mara baada ya kumwalika mtoto Badi Marioo, Harmonize na Paula mwenyewe ambaye ni binti yake, na kualika watu mbalimbali, lakini watu hawakutupia sikio lao ama vichwa vyao au macho yao kwa watu mbalimbali walioalikwa kwa ajili ya kuftari. Watu wametupia macho kwa Harmonize pamoja na Marioo. Kila mtu kuna namna ambavyo amelizungumzia hili sakata kwa vile ambavyo kwa mtazamo wake. Wapo wale mashehe baadhi wao wamesema hili ni kosa kubwa sana kwa mtoto wa Kikristu ambaye ni kwanza sio tu mtoto wa Kikristu, hapa naomba niliweke sawa. Wamesema kwa mtoto ambaye ni wa kike ambaye wewe hujafunga naye ndoa, hata angekuwa ni Muislamu ambaye wewe hujafunga naye ndoa, anakupikia futari na wewe unakwenda kufuturu mtoto wa Kiislamu uliyefunga, ambaye ni huyu mtu una mahusiano naye ya kimapenzi ambayo hamjafikia hatua ya uchumba na wala hamjafikia hatua ya ndoa. Ni kosa kubwa sana. Hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya mashehe. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakazungumza kwamba Marioo naye ana makosa mazito sana kwa sababu yule ni mkwe ambaye binti yake hujafunga naye ndoa. Anawezaje kukuandalia iftari na wewe ukaenda kufuturu, ukaenda na binti ambaye wewe unaishi naye pamoja na kijana wako alafu mkaenda kufuturu. Hayo ndiyo ambayo yamezua vichwa vya habari. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema, Marioo unawezaje kuishi na Paula ambaye hujafunga naye ndoa, lakini muda huo wewe ni mtoto wa Kiislamu ambaye huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na unapaswa kuwa umefunga. Kwa hiyo wakaenda mbali zaidi wakasema hiyo funga ambayo Marioo anafunga ni sawa na bure, yani ni bora abugie maji, ni bora ale tu chakula, bora awe kobe la mchana kuliko kufunga namna hiyo. Unafunga ndani ukiwa na binti ambaye ni mchumba wako ama mpenzi wako ambaye wewe bado hujafunga naye ndoa. Kwa hiyo funga hiyo Mwenyezi Mungu haitambui. Hiyo ni kwa mujibu wa mashehe ambao wamefunguka mambo kadha wa kadha. Lakini pia wapo ambao wamefunguka zaidi na zaidi, na wenyewe wakaenda mbali kwamba mwanamuziki Harmonize naye ameweza kukaribishwa katika iftari pamoja na Kajala, kitendo ambacho kimekemewa na baadhi ya mashehe, maustadhi na watu ambao wanaijua vyema dini ya Kiislamu kwamba ni makosa makubwa sana kwa mtoto wa Kiislamu kualikwa na mwanamke ambaye ni mchumba wako akakupikia iftari, alafu mwanamke huyo wewe huna naye ndoa. Lakini wakaenda mbali zaidi wakasema, Harmonize unawezaje kuishi na Kajala na juzi mmeenda vacation, alafu wewe unatuambia huku unafunga, ikiwa wewe ni mtoto wa Kiislamu na huu ni mwezi mtukufu, funga yako Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ni sawa na bure, ni bora ugubie maji Ule ionekane wazi kabisa hujafunga, hivyo unajiongopea na kwa Mwenyezi Mungu funga yako ni sawa na bure. Hayo si maneno yangu Mr. Pimbi, ni kwa mujibu wa mashehe mbalimbali ambao wameliona tukio hilo wakatoa komenti zao au maoni yao. Sasa mimi binafsi siwezi kujikita sana huko kwenye namna kwamba ni dhambi au sio dhambi, sio mtaalamu sana wa kuchambua zile aya na vifungu mbalimbali, sio mtaalamu huko, lakini mimi najaribu kuzungumzia mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini nazungumzia pia mahusiano ya Marioo pamoja na Paula, namna hizi familia mbili zilivyoweza kulink. I think sasa hapo unaweza ukanielewa point yangu Mr. Pimbi. Mimi nazungumzia namna hawa watu wanne watano almost, huku kuna Paula, kuna Marioo na kuna Amara, yes, mtoto wao, lakini huku kuna Harmonize pamoja na Kajala. Hizi familia zimeweza kulinki kiukweli, yani tuseme tuwe wawazi, huu muunganiko wa hizi familia umekuwa ni wa kipekee sana, namna ambavyo wana show love, namna ambavyo wanaweza kukutana katika event na matukio tofauti tofauti kwa pamoja, namna ambavyo huku Paula akiandaa jambo Harmonize analivaa na Kajala analivaa, Marioo akiandaa jambo Kajala analivaa, Harmonize analivaa na Paula analivaa. Harmonize akiandaa jambo Marioo naye hivyo hivyo alikadhalika pamoja na Paula wanalivaa kwelikweli na Kajala pia. Mimi nimependa the way ambavyo hizi familia zimeweza kuconnect, zilimeweza kuconnect. Mtihani mkubwa waliokuwa nao ni kuto kuruhusu adui, ni kuweza kuto kuruhusu adui. Adui huyu ni mtu ambaye hahusiki na hii familia. Kifupi, hii familia imetengeneza muonekano mpya na imekuwa ni familia ya kipekee, na mimi sijui, lakini sidhani kama kuna familia zimeshawahi kuconnect hivi kama ambavyo tunaona hii familia. Unajua Harmonize ni maarufu, Kajala ni maarufu, Harmonize ni mwanamuziki, Kajala ni mwigizaji, lakini pia Marioo ni mwanamuziki. Paula kuna baadhi ya video ameapia, ni kama mtu maarufu ambaye ametokea mitandaoni na ameupata umaarufu kutokana na mama yake. Umaarufu pia umeongezeka kutokana na mahusiano yake yeye pamoja na Marioo. Ukiangalia namna hizi familia zilivyo connect, ndio maana nasema hii familia muunganiko wake ni wa kipekee. Kukuta mtu kama vile Kajala ambaye amemzaa Paula, alafu Harmonize ambaye ana urafiki na Marioo. Kumbuka Marioo pamoja na Harmonize ni watu ambao connection yao imetengeneza nyimbo nyingi nyingi. So ukiangalia hii connection iliyoko baina ya Harmonize pamoja na Marioo imetengeneza kitu kikubwa sana, muunganiko mkubwa sana. Huu muunganiko wa Harmonize pamoja na Marioo ambao umekuwa umeunganishwa, umekuja kumwagiliwa mbolea au umekuja kushamiri mara baada ya Paula kuingia katika mahusiano na Marioo, lakini Kajala kuwa na mahusiano na Harmonize. Kwa hiki kitendo, na ukilinganisha Kajala ni mama wa Paula na Paula ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo hizi familia zimekuwa connected na vitu vingi sana. Binafsi naiona hii familia au muunganiko wa hii familia ukileta impact kubwa sana. Na right, bado kuna kitu hawajakitambua Harmonize, Marioo, Paula na Kajala. Huu muunganiko wa familia yao wakiamua kuuendesha kibiashara, wakiamua kuzichungulia fursa za kibiashara kutokana na muunganiko wao huu, guys, I'm telling you, hii familia itatengeneza pesa nyingi sana. Mfano hii familia muunganiko walioutengeneza huu, wakiamua kutengeneza reality show inaweza ikafanya mauzo makubwa sana. Inaweza ikafanya mauzo makubwa sana.
Na inaweza ikawa ni familia ambayo ina muunganiko na familia ambayo inaweza kutrendi zaidi ya familia yoyote. Haya ni maoni yangu mimi, na wewe unaweza ukawa na mtazamo wako, unaweza ukawa na taswira yako kupitia kwenye uwanja comment section hapo chini. Niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtumbaya. Tumepata sauti safi, tumepata picha safi na kila kitu kimeenda sawa bin sawia. Ni kwa yeye kuweza kusimamia sekta hiyo. Lakini pia hii ni Kajenjere TV, Kajenjere Media. Popote pale ulipo unaweza ukasubscribe, ukalike na ukashare na mambo yakaweza kwenda barabara. See you until next time.